Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Maskini Allah atuongoze kuijua sunna na kutekeleza sunna. Pana watu wengi wanapoteza mali nyingi sana, wanapoteza wakati, nguvu kwenye kupambania bid'a. Wallahi alazim, utaona watu wanajitolea kwa mapenzi mpaka wanawahurumia. Niliwahi kuona makta, clip moja, kuna bwana alinionyesha mahala fulani hapa Tanzania hapa, mzee mmoja mfugaji kajitolea ng'ombe wake wa sawasawa madume bwana kwenye maulidi. Yule mzee amepewa, walimpa azungumze kidogo kama mzee wa mji hivi kutoa shukrani zake. Basi yule mzee anavozungumza mpaka unamuonea huruma, unamuona ana ghera ya dini, kwamba kuna wafugaji wenzangu wengi tu hapa, lakini watu wametembelewa na waalimu wajitolee vitoweo kwa ajili ya shughuli, watu wamezuia bwana. Na mzee anasema watu wamezuia, utadhani huu mji wetu hauna wafugaji, watu wana mazizi ya ng'ombe huko. Kwa hiyo tukaona tupambane katika safari hii, tumejitolea watu wachache sana, angalieni wageni walivyokuja wengi. Sasa anawaambia wale walimu, mimi bwana labda nife, watoto wangu ndio wazuie kutoa, na wao watakuwa najibu mbele ya Allah, au nifilisike, mkija pale kwenye zizi langu hakuna ng'ombe hata huyu, lakini mkimkuta mmoja tu wakati wa shughuli, huyo mtamchukua, hata kama yuko huyo huyo, mpaka nataka mkija pale kwangu hakuna cha kutoa. Anapiga, anazungumza maneno mpaka wewe unapata uchungu kwamba yeye anamaanisha wacha afilisike, lakini mwenyewe anatoa kwenye maulidi, ameaminishwa kwamba ile ni dini. Sasa unadhani watu kama hawa wako wangapi? Na wanajitolea kweli kweli, lakini wallahi hakuna ujira katika bid'a. Sana sana watakacho salimika nacho ikiwa hawajajua, hawajasikiliza ubainifu. Maana pana watu wengine wamezongwa zile akili zao kwa propaganda, hatoi hata nafasi ya kuwasikiliza watu wa sunna kabisa, hana muda huo. Nani Wahabi huyo? Hapana, hapana, sasa kusikiliza. Hata kama akipeleka kwenye channel fulani pana watu wa sunna, toa hiyo channel ya mawahabi hiyo, toa, toa, toa. Sasa ni mtu katiwa propaganda, hajawahi kusikiliza haki wala hoja, yeye ameelekezwa kule kule. Maana hawa walimu wa bid'a wanajua kuwafunga kamba watu wao. Hasa wale wadhamini wanawafunga mapema. Kwa hiyo anamtilia maneno mengi. Sasa pana watu hawa, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awaongoze Waislamu wenzetu wengi tu waijue sunna na waelekeze nguvu zao za mali, za elimu, nguvu za kiwiliwili wazielekeze katika sunna na katika al-aqida sahiha. Wallahi watavuna thawabu zake. Natakiwa sisi tuwakumbuke hawa ndugu zetu katika dua na tuwalinganie sana, bayani zifanyike ili watu wengine waweze kukombolewa katika minyororo ya wazushi hawa. Jamaa zetu mwezi huu ni ubwabwa tu na kucheza ngoma. Mtume katika mwezi huu anakwenda kupambana na wahalifu, si ndio? Ajibu. Wamegeuza huu ni mwezi wa bid'a. Lakini sasa hivi kwa hakika sisi tufanyeni juhudi katika kulingania sunna na tuna ikhlas katika jambo hilo, lakini manfaa ni makubwa, manfaa ni makubwa kabisa. Wako na udhaifu mkubwa sana watu wa bid'a. Ni Allah ametaka kuidhihirisha sunna. Sunna imesemwa kiasi ambacho hata mtu ambaye hajaamua kufata sunna anaona aibu kwenda kwenye bid'a, hasa vijana. Maana wanasikia vitu vingi kupitia mitandao ya kijamii, wana masimu, wanafuatilia mambo. Sasa hata kama hajawa mtu wa sunna, lakini humkuti kwenye zafa. Nyinyi mnawaona kwenye zafa vijana hawa. Hivi karibuni nimeshuhudia wale masufi wale wa kukohoa makadiria, walikuwa na hadhara yao.
Asubuhi nimetoka hapa, wale hadhara yao wakimaliza asubuhi wanakwenda maziarani pale kuwasalimia masharifu na mashekhe wa tariqa, na ile kasida yao ile salamun salamun ala sheikhina tibil qulubi wa ustadhiha, ndio kasida ya kuendea malaloni, si ndio? Sasa zamani hapa Moshi ile asubuhi ya kwenda maziarani kutokea pale Zawiani ni umma minan nas, katika watu wa mji, wageni. Juzi nimekutana nao nikapaki usafiri pembeni makusudi niwaangalie. Subhanallah, nimefurahi kweli. Kwanza lile kundi sijamuona mtu wa mji hata mmoja, labda kama ni watoto wadogo, sio wale watu wa tarika hata mmoja. Kuna vijizee vya watu vinne vitano vya kibosho, sijui huko vingine vitoka uru huko. Ukiwatizama tutajua hawa si watu wa hapa, wamechoka. Pana wanawake sijui wanne, zafa hiyo. Nikasema hili jambo alhamdulillah, nuru ya sunna. Lakini wenyewe ukiwasikia wanavyojipongeza, kuna zafa moja niliiona wako safu zao nne, alafu wanasema maulidi yatazidi. Katu watu rudi nyuma, wako safu nne mahala fulani. Kuna mahala sunna imepata nguvu sana. Ni kama wale wagombea ambao wanapita kuna kuchukua fomu, yuko na gari yake tu, hana mtu nyuma, anaona afungue milango hivi ajili wazi. Jamaa wasema huyu ana mke jamani. Ndio hiyo taufiki imefanyaje? Imeondoka.